Ni vibe la kutosha. Ndio. Michezo! Sauti haijasikika. Weka mkono juu namna hii. Ongeza na wa pili. Nataka kamera picha hiyo. Michezo! Maisha yetu! Michezo! Maisha yetu! Songwe kuwa na timu ya ligi kuu. Kwa pamoja. Hakika kwa pamoja tunaweza. Kwa jamani, peke yangu siwezi, sawa? Kazi yangu ni kuhamasisha. Kazi yangu ni kutoa hamasa kwa viongozi wetu, kwa wadau wa michezo, kwa wafanyabiashara. Nadhani watawaona. Sawa jamani? Michezo inayoendelea inasikika nchi nzima. Hivi leo wanajua, Tanzania nzima wanajua hapa Nambinzo kimewaka. Kesho Itumbi kimewaka. Kesho Itumbi kita tarehe 10, tarehe 21 mwezi huu tunaanza 12 bora. Kitafanyaje? Sasa nitoe shukrani zangu kwa kamati ya mashindano ya kata hii. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmehamasisha michezo. Na wakubali sana. Mwenyekiti, dole gumba hilo hapo. Mkoa wa Songwe tuwe na timu wakilishi hata 1, 2 au 4 zinazocheza ligi kuu. Hawa Yanga, Simba, Prison waje na sisi mkoa wa Songwe. Tuone akina Mayele wanatetema hapa. Sasa jamani, inawezekana, haiwezekani? Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe ngoja tuseme hivi. Ngoja tuanze kelele hivi. Hivi hapa wachezaji mmehamasisha michezo. Michezo ni maisha yetu. Lazima tuendelee kuishi michezo, sawa? Michezo ni afya. Mliona kipindi cha corona watu walivyokuwa wanafanya mazoezi. Leo wako wapi? Tunataka watu waendelee kuboresha afya zao. Lakini michezo ni ajira. Kuna wachezaji hapa hawajaja walipwi. Wapo wanajipatia fedha. Marefari ni fedha, sio? Nyavu zile sio fedha. Lakini michezo ni biashara. Lakini michezo ni upendo, ni mshikamano. Hapa tumeshikamana kwa kweli, sawa? Kwenye michezo hatuulizani wewe ni chama gani, wewe ni dini gani, umeoa hujaolewa. Unaona, tumeungana, tumeshikamana. Hapa kuna mtu alikuwa na ugomvi na mke wake, akirudi arudi salama, hakuna ugomvi tena.